Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Oh yeah, moja kati ya issue ambayo nakusogezea inamhusu Davido, mwite David Adedeji Adeleke kutoka Nigeria, lakini pia kule ni amekuzwa tu. Mshikaji amezaliwa pande za Atlanta, Georgia nchini Marekani, au sio bana eh? Sasa issue ambayo ni kama nzuri kwake ni kuonekana studio, au sio bana, akiwa na baadhi ya mastaa wakubwa kutoka nchini Marekani. Namzungumzia producer mkongwe kabisa Timbaland, lakini pia ni walionekana wakitengeneza mdundo fulani mpya hivi pia na rapper Ludacris, au vipi eh? Lakini pia Davido ameonyesha video akiwa studio na wakali hao kwenye Instagram yake ambayo anatumia @DavidoOfficial, au sio? Haijajulikana kama ameshirikishwa, lakini mtoto wa mkongwe Diddy P Diddy ambaye anaitwa King Combs pia alikuwepo studio wakati wa kupika mkwaju huo kutoka kwa mtu mzima Davido, au vipi bana? Hizo ni step ambazo zinaendelea kutengenezwa na baadhi ya wasanii kutoka Afrika, hususan wasanii kama hawa akina Davido na wengine kibao, au sio? Lakini kama unafuatilia fresh, yeye kwake kufanya collab ama kumove ama kuhang na washikaji wa Marekani sio kitu kubwa sana, kwa sababu mwenyewe kama nilivyokuambia amezaliwa pande za Atlanta, Georgia, lakini pia ame raised pande za Lagos, Nigeria. Na kama ufahamu fresh, Davido moja kati ya kazi ambazo zilimpa umaarufu sana na akawa star kuanzia 2011 ni kazi ambayo inaitwa Dami Duro, ambayo ni kazi ya pili kutoka kwenye albamu ambayo inaitwa Omo Baba Olowo ya 2012, au sio bana? Kazi zingine zilizofuata za Davido zilizompa umaarufu ni kazi kama Back When, kuna kazi inaitwa Ekuro, kuna kazi inaitwa Overseas, lakini pia kuna kazi inaitwa Bon Bon na Feel Alright ya 2012, lakini pia kushinda pia tuzo tofauti tofauti duniani pia zimemweka katika nyanja nzuri za kufanya kazi na wasanii maarufu zaidi duniani. Tinashe, lakini pia Meek Mill ni moja kati ya wasanii ambao Davido amefanya nao kazi, bila kumsahau mtu mzima anaitwa A Boogie wit da Hoodie, au sio bana eh? Moja kati ya wasanii ambao amefanya nao kazi Davido. So shout out sana kwa Davido. Hizo ni movement ambazo jamaa anaendelea kuzifanya Kitanzania. Tanzania pia tunaye ndugu zetu ambao wanafanya hivi. Shout out sana kwa Diamond Platnumz ambaye anaendelea ku make moves, au sio eh? Na WCB kwa ujumla na wasanii wengine ambao wanapiga collab na wasanii wa mataifa tofauti tofauti, mataifa ya nje. Okay, hii hapa ni Kismaty TV YouTube channel yetu. Subscribe and then bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kabisa kupata notification ya zile story zote kali ambazo tunazifanya every day. Oi!
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.